But what FDI has done to my country is to bring technology, to bring innovation.
Dr. Ramakrishna ambaye ni mtaalamu na pia mshauri mwelekezi katika sekta za viwanda, utalii, biashara, mipango na uwekezaji, amesema changamoto zote zinazoibuka katika miradi ya maendeleo hupata ufumbuzi wa haraka wa kukabiliana nazo katika njia ya uwajibikaji wa pamoja.
These three will remain vital: infrastructure, people, and institution. Then the second
Alitanabahisha wazi kwamba ukuaji wa uchumi lazima uende sambamba na ujenzi wa miundombinu imara itakayosaidia pia kudhibiti ongezeko la idadi ya watu ambalo linaweza kuvuruga mfumo mzima wa uchumi huo. Dr. Ramakrishna alifahamisha kwamba sekta ya utalii ambayo kwa sasa inashikilia nafasi ya tatu kwa uchumi wa dunia ni sehemu kubwa inayoweza kusukuma kwa haraka uchumi wa Zanzibar na kubadilisha ustawi wa wananchi wake. Akitoa mawazo yake katika mkutano huo, Waziri wa Biashara, Viwanda na Masoko Zanzibar, Balozi Amina Salum Ali amesema utekelezaji wa mipango katika miradi ya maendeleo unakuwa wa kusuasua kutokana na ukosefu wa umakini kwa baadhi ya watendaji wa taasisi za umma. Balozi Amina amesema hali hiyo pia imeleta usumbufu kwa uwajibikaji wa watendaji wa umma kutokana na baadhi ya vikwazo vya wanasiasa vya kutowaamini wawekezaji wa sekta binafsi wanaoamua kutaka kuwekeza miradi yao visiwani Zanzibar. Mapema asubuhi, Dr. Ramakrishna alikutana kwa mazungumzo na makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Balozi Seif Ali Iddi, ambapo walikubaliana hoja ya Zanzibar na Mauritius kubadilishana uzoefu katika harakati za kuimarisha uchumi wa pande hizo mbili. Balozi Seif amesema Zanzibar na Mauritius kwa vile ni visiwa vilivyomo ndani ya bahari ya Hindi vinastahiki kufanya kazi kwa kushirikiana, hasa katika uanzishwaji wa viwanda vya kusindika samaki kutokana na kuzungukwa na bahari sehemu zote. Makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alimweleza Dr. Ramakrishna kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika juhudi zake za kuimarisha sekta ya utalii inayotegemewa kuwa muhimili wa uchumi wa taifa imekusudia kuongeza nguvu zake katika uzalishaji wa mazao ya viungo ili kuwapa fursa watalii wanaoingia nchini kufaidika na mazao hayo. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis wa ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.